Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imani yangu ni kwamba umzima wa afya na tayari umeshaamka kwa ajili ya kujipatia habari ambazo zimejitokeza kwenye magazeti leo, ikiwa ni mnamo siku ya Jumapili, mnamo siku ambayo Wakristo walio wengi zaidi wanapata airtime ya kuweza kwenda kuongea na Mwenyezi Mungu wao kwa mjibu wa imani yao ya Kikristo, lakini pia ni moja kati ya siku ambayo pia kwa namna moja ama nyingine watu wanakuwa wamejipumzisha majumbani kwao wakiwa wanaitafakari wiki nzima, lakini pia akiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya wiki nyingine ambayo inaanza mnamo siku ya kesho, ikiwa ni mnamo siku ya Jumatatu. Mimi leo naomba nikupitishe kwenye vichwa vya magazeti, vichwa vya habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti. Na kwa kuanza kabisa nitakupeleka kwenye gazeti ambalo ni gazeti la Mtanzania Daima, gazeti ambalo limetupa habari kubwa zaidi ambayo inasema kwamba ibada ya Pasaka sasa mashakani. Ni habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, ibada ya Pasaka sasa mashakani. Habari hii unaweza ukaipata kwenye kurasa ambayo inapatikana ndani ya hili gazeti. Lakini pia kutoka kwenye habari ya Mwananchi unaambiwa Kanisa Katoliki kutoa mwongozo wa Pasaka. Kanisa Katoliki kutoa mwongozo wa Pasaka ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ambayo imechukua nafasi nzito sana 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 ya kwamba Kanisa Katoliki latoa mwongozo wa Pasaka. Lakini pia nikikupeleka kwenye Tanzania Daima unaambiwa CORONA sasa ya muokoa Membe CCM. CORONA sasa ya muokoa Membe CCM, ikiwa ni habari ambayo imepewa ukurasa wa mbele kabisa wa Sauti ya Watu, yani Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti ambalo limefika mezani kwetu leo ikiwa ni weekend time, siku ya Jumapili ambayo tumejaliwa kuwa nayo, lakini pia ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa tatu. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, naomba nikusogeze kwenye gazeti lingine ambalo hili ni gazeti la Tanzania Daima upande wa nyuma, yani upande wa pili. Tunaachana nalo nikupeleke kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo nitakupeleka mpaka kwenye ukurasa wa mbele kabisa ili tutazame baadhi ya habari ambazo zimejitokeza na zinazohusiana pia na michezo ambazo zimedufikia mezani kwetu siku ya leo. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kama ambavyo inaweza kuwa unaiona pia ni habari ya mastaa wa Simba ambao wameitwa ghafla Dar es Salaam. Habari ya mastaa wa Simba walioweza kuitwa ghafla Dar es Salaam ni habari ambayo inaonekana mstari wa mbele, ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti ambalo limedufikia siku ya leo. Lakini pia ni usogeza kwenye gazeti la Mzalendo, habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa huu inasema mabilionea mamalishe wachangia fedha vita vya CORONA. Mabilionea mamalishe wachangia fedha vita vya CORONA ni habari ya kwanza kabisa ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Mzalendo, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaiona habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili ambalo ninakusomea kutokea hapa HBTV. Lakini pia habari nyingine ambayo tumeipata ni habari ya kizungu kidogo kutoka The Citizen on Sunday, kama ambavyo unaweza kuwa unaiona hapo. Wanasema wedding bells go silent for the lovers. Ni habari ya kwanza kabisa ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen, nami nimeisogeza kwako kwa namna ambavyo wao pia wameweza kuisogeza kwetu.
Naomba nikupeleke kwenye kurasa za nyuma za magazeti haya tukatazame mara baada ya kuanza na gazeti la Mtanzania. Sasa twende gazeti la Mtanzania upande wa nyuma. Wao wamesema Simba kukutana kusuka mipango. Simba kukutana kusuka mipango ni habari ambayo imeonekana upande wa nyuma na ndo habari kubwa zaidi kwenye gazeti hili upande huu wa nyuma. Naomba nikupeleke pia kwenye gazeti la Mwananchi upande wa nyuma. Habari kubwa zaidi inasema sababu TPLB kutembelea klabu, sababu TPLB kutembelea klabu. Ni habari ambayo inaonekana hapa kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa nyuma, gazeti ambalo linazungumzia mambo mengi sana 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 ndani yake. So hiyo ndo habari kubwa zaidi, kabla sijaupeleka kwenye habari zingine ndogo ndogo. Na tukienda kwenye gazeti la Tanzania Daima upande wa nyuma anasema Shija atoa ya moyoni kilichomtoa Yanga. Shija atoa ya moyoni kilichomtoa Yanga. Ni habari ambayo inapatikana upande wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima, nami Hasbio naisogeza kwako moja kwa moja kutokea hapa HBTV. Sasa tukiachana na hii habari ambayo inaonekana kwenye upande huu wa Mtanzania, naomba nikusogeze kwenye gazeti lingine ambalo ni gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma. Wao wamesema apigwa za uso Baka wa mzidi ujanja, Lampard kwa striker wa kibabe. Apigwa za uso Baka ya mzidi ujanja, Lampard kwa striker wa kibabe. Hivi ndivyo ambavyo wao wameweza kuandika, nami nimeisogeza kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaiona kwenye ile gazeti la Mwanaspoti. Of course ni ukurasa wa nyuma na ni namna ambavyo wao wameweza kuisogeza, na mimi nikasema pia hii ni habari kwa ajili yenu nyie wana has_billion. Oh yeah. Na tukienda kwenye gazeti la Mzalendo, wao kwa namna moja ama nyingine hatujapata habari yao ya ukurasa wa nyuma. So ninaweza sasa nikawapitisha moja kwa moja kwenye habari zote ambazo zimejitokeza kwenye haya magazeti, na nikirudi kuanza na Mtanzania. Mara baada ya ibada ya Pasaka, sasa mashakani, unaambiwa operation maalum ya wezi wa magari imenasa 128. Ni habari ambayo inaonekana upande wa kulia wa gazeti hili la Mtanzania kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona hapa. Operation maalum ya wezi wa magari ya nasa 128. Lakini pia kuna habari zingine nyingi ambazo mnaweza mkawa mnaziona pia kwa mbali, na ni moja kati ya habari ambazo nadhani mkijipatia hili gazeti mnaweza mkawa mnaziona kwa ndani zaidi. Lakini pia wameweza kutoa namna gani ambavyo CORONA inaweza ikapunguzwa kama sehemu pia habari ambazo Mtanzania wao wameweza kuzitoa leo asubuhi hii ya leo. Twende kwenye gazeti hili hapa. Kama ambavyo nimewacha mweze kutazama, ni gazeti la Mwananchi, na kwenye gazeti la Mwananchi upande wa nyuma wameandika hizi habari ambazo ni kusomea. Kwanza, Simba kukutana kusuka mipango, lakini pia unaambiwa CORONA yamfungisha ndoa ya kimya kimya mshambuliaji wa Azam. Yani hii haina tena option. CORONA yamfungisha ndoa ya kimya kimya mshambuliaji wa Azam. Tukienda kwenye gazeti la Mwananchi wanasema kwamba Kanisa Katoliki latoa mwongozo wa Pasaka, ambayo ni habari kubwa niliyokusomea, lakini habari nyingine ndogo inasema waziri kiongozi wa kwanza Zanzibar afariki. Waziri kiongozi wa kwanza Zanzibar afariki. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Juu ya hili ni habari ambayo inasikitisha, lakini pia ni habari ambayo haina option kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kuamua sababu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka maybe juu yake, lakini tutazidi kumwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kagere Chama wapewa siku mbili kutua da. Kagere Chama wapatiwa siku mbili kuweza kutua da. Ni moja kati ya habari ambazo zimejitokeza hapa ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Unaambiwa pia kuna habari nyingine ambayo inasema mchezaji chipukizi Mtanzania aambukizwa CORONA Uingereza. Hii ni habari ambayo sio nzuri. Mchezaji chipukizi Mtanzania aambukizwa CORONA Uingereza. Habari ambayo Pole sana ndugu yangu. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inajitokeza kwenye gazeti la Tanzania Daima, inasema CORONA yafunga kiwanda cha kondom. Tayari sana. Msiingie maduka yasiyokuwa na sabuni za kinga ya CORONA. Habari nyingine, naibu waziri akerwa bajeti ya upimaji ardhi. Ni moja kati ya habari pia ambayo imejitokeza kwenye gazeti hili la Tanzania Daima. Meya Iringa ang'olewa kwa staili ya Mwita Da. Meya Iringa ang'olewa kwa staili ya Mwita Dar es Salaam. Ni habari nyingine ambayo imejitokeza pia kwenye gazeti hili. Nishakusomea upande wa gazeti la Tanzania Daima, upande wa nyuma ambapo habari kubwa ilikuwa ni hii ya Shija atoa ya moyoni kilichomtoa Yanga. Lakini pia siwezi kuishia hapo, inanibidi nikusogezee pia habari zingine ambazo zinaonekana hapo. Kwa mfano, wanasema Msuva afunguka, moja kati ya habari ambazo kwake zimejitokeza kwenye gazeti hili. Mwanaspoti ina habari zingine, inasema kwamba kocha mpya Yanga, habari kubwa sana hii. Lakini pia anasema kutua na mastriker wawili Kelvin Yondani, mmoja kati ya watu ambao wameweza kuandika habari hii ama kuandikwa kwenye gazeti hili. Lakini anasema kwamba Chama Lois kupigwa karantini, Kagere azuiwa. Moja kati ya habari ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Mwanaspoti, nami ikaisogeza kama ambavyo pia nilikuwa nimeipata. Lakini pia apigwa za uso Mwanaspoti upande wa nyuma, huyu anasema ni Baka amzidi ujanja Rampati ambaye ni striker wa kibabe. Gazeti hili ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, ninajaribu kuangalia baadhi ya habari ambazo labda hujazipata kwa namna moja ama nyingine. Tazama kidogo gazeti hili la Mzalendo hapa. Wanasema Meya Chadema Iringa ang'olewa. Lakini pia unaambiwa jinsi Lilian Wezala anaongea vitu vingi sana hapa, lakini ukipata hii habari unaweza ukaisoma kwa undani zaidi, kwa sababu ni vile hapa inakuwa haionyeshi vizuri kama vile ambavyo nilikuwa nahitaji. CORONA inavyotikisa vigogo wa dunia. Habari nyingine pia ambayo tumeipata kwenye hili gazeti la Mzalendo ukurasa huu wa mbele kabisa, wamesema hivyo, CORONA inavyotikisa vigogo wa dunia. Kweli kabisa imekuwa ni hatari sana. Wedding bells go siren for the lovers. Habari fulani hivi ambayo imeonekana ukurasa huu wa mbele, lakini wanasema Catholic Church issues guidelines on Easter prayers. Ni moja kati ya habari ambayo tumeshaiona kuhusiana na kanisa Katoliki kuweza kutoa tamko juu ya Easter ambavyo itakuwa inafanyika. Mimi ni Tage has_billion, and of course leo nimekupitisha kwenye haya magazeti ambayo umeyaona hapa, na ilikuwa ni wajibu wangu. Oh yeah, kutazama vichwa vyote vya magazeti haya ambayo nimekufikishia asubuhi hii ya leo. Habari ambayo imenigusa sana, zote zimenigusa, lakini habari ya Mtanzania chipukizi Uingereza aguswa na CORONA ni habari ambayo haikuwa nzuri hata kidogo. Habari inasema mchezaji chipukizi Mtanzania aambukizwa CORONA Uingereza, habari ambayo haikuwa nzuri hata kidogo. Lakini pia habari nyingine ile ya swala la CORONA kuweza kuongelewa kwenye masuala ya kanisa imekuwa ni moja kati ya habari kubwa sana ambayo imepewa nafasi kwenye magazeti karibia yote ambayo nimeona. Kanisa Katoliki latoa mwongozo wa Pasaka au Pasaka, ibada ya Pasaka sasa shakani. Moja kati ya habari ambazo nilizipata na nikasema hii ni habari kwa ajili yenu nyie wana has_billion. Na naomba niseme tu shukrani kwenu kwa sababu leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo pia tumepata time ya kuweza kuwasogezea habari kwenye upande wa magazeti, na ikiwa ni siku yetu ya tano na tunaendelea kuwasogezea pia habari. Naomba mimi niseme asante na endeleeni kuwa sehemu ya HBTV kwa sababu tutaendelea pia kuwapatia habari ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niwatakie Jumapili njema, niwatakie pia wakati mwema, muendelee zaidi kukaa karibu na Mwenyezi Mungu, lakini pia afya zenu ziimarike kwa wale ambao zilikuwa ni the off, lakini kwa wale ambao wameshapatwa na CORONA pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ili muweze kurejea kwenye hali yenu ya kawaida na muendelee kuchapa kazi. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na habari yoyote ile kupitia hapa HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,